Mambo vipi ndugu jamaa na rafiki, ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu Photoshop kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana. Ukisha kwisha kuinstall software yako ya Adobe Photoshop, utakuja utai double click, utasubiria kwa muda husika, itafunguka. Ikishafunguka, ningependa tujue vitu vichache kuhusu Photoshop. Photoshop ni software kwa ajili ya kutengeneza content. Kwa vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya katika software hii ni kutengeneza content mbalimbali kama logos, mabango, posters, flyers na kazi nyingine tofauti tofauti. Tunaweza tukafika hadi katika level ya kuedit picha na kuziongezea rangi na kuzicrop rangi zake zikapata kuonekana vizuri zaidi. Tuta discuss kuhusu tools, tuta discuss kuhusu layers na tutaanza tutorial yetu wenyewe. So kitu cha kwanza unatakiwa kufahamu ni kwamba kazi zako zote za Photoshop unatakiwa uzifanye katika layers mbalimbali. Kwa kila content ambayo utakuwa unaongezea juu ya kile ambacho nilikuwa nimeshakifanya, basi itapendeza zaidi ukiwa unafanya katika layers mbalimbali. Layers zote ambazo zitakuwa zinatokea, ambazo utakuwa unafanyia kazi, zitakuwa zinatokea katika sehemu hii hapa. Lakini pia utahusika sana na hizi tools na tutakuja kudiscuss na kupitia moja moja na kazi zake na wapi itakapotumika. So tool ya kwanza ni move tool, na hii tool tutatumia sana kwa ajili ya kusogeza object na kuziplace katika sehemu ambayo unahitaji zikae. Lakini tool ya pili ambayo tutatumia sana ni text tool, tutazielezea zaidi baadaye, lakini kwa sasa naomba tuweze tukaanze na tutorial yetu na project yetu ya kwanza ya Photoshop. Utakuja katika files, utafungua, utaclick, utafungua new. Au alternative ya pili unaweza ukafanya kutengeneza hii workspace yako ya kwanza kabisa. Unaweza ukashikilia control button yako afu ukabonyeza na N. Ukisha kufanya hivyo utaandika title kwa ajili ya project yako, na sisi tutasema ni project yetu ya kwanza. Baada ya hapo utachagua document type ambayo hii ni ukubwa wa ile workspace ambayo unaenda kufanyia kazi. Kwa default Photoshop size ni kubwa kwa kiasi chake na ina quality nzuri, so uta click OK. And kwa content yetu ya kwanza tutatengeneza two text layer, na kama umeshashtuka tayari kuna layer mpya ambayo inaitwa background imetokea tulivyotengeneza workspace yetu. Pia kwa Adobe hizi ambazo ni mpya, kila ukiclick tool ambayo itakuongezea content katika kazi yako, basi itatengeneza automatically layer mpya. Kwa mfano tumesema tutaenda kutumia text tool, na hii text tool itatusaidia sisi kuandika. So hii ndio tool ya kwanza ambayo tuna cover katika tutorial yetu ya kwanza, na text tool unaweza ukai access either kwa kuiclick hapa, kwa utakuja utaclick hapa, au unaweza tu ukabonyeza T katika keyboard yako. Na ukishabonyeza T au umeclick hapa, utakuja utaselect katika workspace yako kwa ajili ya kuandika text ambayo unataka. Kwa uta click, ukiclick itakutolea kasa na tutaandika maneno ambayo tunataka kuandika. So neno ambalo tutaandika ni la kawaida tu kabisa, tutaandika love kwa herufi kubwa. Afu kama utahitaji kubadilisha font style ya maandishi ambayo inatumika katika mahali hapa, uta highlight either kwa kuclick na kudrag au utabonyeza tu control F A. Alafu utakuja katika hii part hapa, sijajua kwa wewe itakuwa imeandika font gani kwa sababu ni mtumiaji mpya, lakini uta click hapa na utachagua font ambayo itakupendeza wewe. So uta click, utachagua font ambayo itakupendeza, au utachagua hata hii hapa. So kisha kuchagua utaiposition ikakaa vizuri. Tumia move tool ambayo unaweza uka access kwa kubonyeza hapa au ukabonyeza V katika keyboard yako. Inawezekana ukuona nimebonyeza wapi, lakini nili click V kwenye keyboard yangu. Kwa ikishatokea hivyo inamaanisha iko katikati tayari. Kwa hiyo hongera sana kwa kukamilisha tutorial yako ya kwanza na kukamilisha project yako ya kwanza. Ukihitaji kusave picha yako utakuja katika section hii ya files, alafu utakuja katika option ya save. Baada ya kusave, kumbuka utahitaji document types mbili, PSD file ya kawaida ili ukihitaji kuja kuedit tena picha yako uweze kupata uwezo huo, lakini kwa utasave na utachagua sehemu ambapo utataka kusave PSD file yako na picha yako.
Kwa hiyo kwanza kabisa tuli name project yetu tukaita project 1, kwa tutasave kwa jina hilo hilo. Lakini pili, nikihitaji kupata hii picha nitakuja kwenye files, nitakuja kwenye save as, na nikishatoka kwenye save as nitakuja nitachagua save as type katika sehemu hii hapa. Alafu type ambayo nitachagua ni JPEG. Ukishafanya hivyo una save na utaweza kulipata faili lako katika location ambayo umechagua kusave. Basi usisahau kusubscribe na kulike channel yetu, lakini kushare link na rafiki yako naye akapate kujifunza. Karibu tena, nikutakia siku njema.